Taarifa imetolewa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua na kufanya mabadiliko ya uteuzi kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na makaimu kamishna TANAPA kama ifuatavyo. Amemhamisha kituo cha kazi Mheshimiwa Sixtus Rafaeli Mapunda kutoka wilaya ya Sumbawanga kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mapunda anachukua nafasi ya Bwana Mohabale Holmesi Matinyi ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Amemhamisha kituo cha kazi mkuu wa wilaya ya Urambo Mheshimiwa Kenani Labani Kihongosi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe. Mheshimiwa Kihongosi anachukua nafasi ya Bwana Faki Rafael Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Amemteua Bwana Elibariki Bajuta, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Badala yake Mheshimiwa Kenani Labani Kihongosi ambaye amehamishiwa Momba. Amemteua Bwana William Simoni Mwakilema, kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Bwana Mwakilema anachukua nafasi ya ndugu Jokate Mwegelo ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Amemteua ndugu Nyakia Ali Chilukile kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambapo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Sixtus Rafael Mapunda aliyehamishiwa wilaya ya Temeke. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyakila alikuwa katibu tawala wa Ngorongoro. Ametengua uteuzi wa Khalfan H Magani, mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe, na badala yake kumteua ndugu Goodluck Abinala Mwangomango. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Mwangomango alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida. Amemteua Bwana Saidi Majaliwa kuwa mkurugenzi wa Tanga mjini. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Majaliwa alikuwa mkurugenzi wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Amemteua Bwana Faraja Paskali Msigwa kuwa mkurugenzi wa Kilindi mkoani Tanga. Kabla ya uteuzi huu, Bi Msigwa alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Amemteua Bi Naima Bakari Chondo kuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida mjini. Bi Naima anachukua nafasi ya Bwana Goodluck Abinala Mwangomango ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Korogwe. Amemteua Bi Shamim Adam Sadik kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ruangwa. Amemteua Bwana Hamza Hussein Hamza kuwa katibu tawala wilaya ya Ngorongoro ambapo anachukua nafasi ya Bwana Nyakila Ali Chilukile ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Hamza alikuwa afisa tarafa wa Ngudu wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Amemteua Bwana Lamek Kalanga Ng'ang'a kuwa katibu tawala wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Bwana Ng'ang'a ambaye alikuwa katibu tarafa Karatu anachukua nafasi ya Msigwa aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Kilindi. Amemteua Bwana Musa N Kuji kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi ya taifa Tanzania, yaani TANAPA. Bwana Kuji alikuwa naibu kamishna wa huduma za shirika TANAPA.
Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa imetolewa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua na kufanya mabadiliko ya uteuzi kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na makaimu kamishna TANAPA kama ifuatavyo. Amemhamisha kituo cha kazi Mheshimiwa Sixtus Rafael Mapunda kutoka wilaya ya Sumbawanga kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mapunda anachukua nafasi ya Bwana Mohabale Holmesi Matinyi ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Amemhamisha kituo cha kazi mkuu wa wilaya ya Urambo Mheshimiwa Kenani Labani Kihongosi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe. Mheshimiwa Kihongosi anachukua nafasi ya Bwana Faki Rafael Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Amemteua Bwana Elibariki Bajuta, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora, badala yake Mheshimiwa Kenani Labani Kihongosi ambaye amehamishiwa Momba. Amemteua Bwana William Simoni Mwakilema, kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Bwana Mwakilema anachukua nafasi ya ndugu Jokate Mwegelo ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Amemteua ndugu Nyakia Ali Chilukile kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambapo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Sixtus Rafael Mapunda aliyehamishiwa wilaya ya Temeke. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyakila alikuwa katibu tawala wa Ngorongoro. Ametengua uteuzi wa Halfan H Magani, mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe, na badala yake kumteua ndugu Goodluck Abinala Mwangomango. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Mwangomango alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida. Amemteua Bwana Saidi Majaliwa kuwa mkurugenzi wa Tanga mjini. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Majaliwa alikuwa mkurugenzi wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Amemteua Bwana Faraja Paskali Msigwa kuwa mkurugenzi wa Kilindi mkoani Tanga. Kabla ya uteuzi huu, Bi Msigwa alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Amemteua Bi Naima Bakari Chondo kuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida mjini. Bi Naima anachukua nafasi ya Bwana Goodluck Abinala Mwangomango ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Korogwe. Amemteua Bi Shami